Ziara ya mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi CCM mkoa wa Tanga Hassan Mbezi imemfikisha wilayani Mkinga. Lengo ni kujionea utekelezaji wa ilani, na akawataka wakazi wa wilaya ya Mkinga tarafa ya Maramba kata ya Mwinduro kuchagua viongozi wenye uwezo wa kutekeleza ilani na kuwaletea maendeleo. Mbezi amesema majukumu ya mwanachama wa jumuiya ya wazazi ni lazima kila mwanachama ayajue, huku kaimu katibu wa jumuiya ya wazazi CCM mkoa wa Tanga Urasa na Nyaro akaelezea majukumu yanayosimamiwa na jumuiya hiyo.
Tunakwenda kwenye uchaguzi na wengi wamesema, mwenyekiti kasema tunahitaji viongozi imara, tunahitaji viongozi wenye uchungu. Nyinyi mnawajua vizuri, watakuja wengi. Tujiulize maswali, unatosha? Unatosha au usubiri kidogo? Na kipimo chao ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimesikia hapa swala la umeme, swala la maji, mbunge anajitahidi. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ndiyo serikali inayoweza kuleta maendeleo mahala popote, na kanuni yetu ya jumuiya inasema kuanzia miaka 18 huyu ni mzazi. CCM oye! Na kama ndivyo hivyo sasa, utaona wengi ni wanani kama sio wazazi? Wazazi oye! Kwa hiyo wazazi tuna mambo yetu. Wazazi tuna nini? Sisi wazazi hatuna rongorongo. Vijana watakimbia, watakimbia, watakimbia. Sisi wazazi tukisema tunakwenda mambo yetu kimya kimya. CCM oye! Mbalimbali ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ina peji 303, kurasa 303, ambayo humo ndani humo jumuiya hii imekabidhiwa majukumu makubwa. Katibu wangu ameeleza hapa, na hakika Maramba nyie, kata hii mnahitaji Mhinduro, kata hii ya Mhinduro yote yale mnayatekeleza. Nimekwenda pale kijiji cha jirani hapo, nimeona hospitali pale safi tena ya kiwango, hospitali nzuri. Na diwani huyu akaniambia tunataka tutengeneze utaratibu hapa eka kama 6 hivi. Tunataka mtu akivunjika mguu kuna uvimbe kidogo, mambo yanaishia pale. Kama ni makubwa basi ataenda Bombo. CCM oye! Sasa watu hawa wako watatu, yuko diwani kwa nafasi yake, yanayomzidi kimo anampa mbunge. Kitandula oye! Mbunge yanayomzidi anampa rais. Wote hawa wanatekeleza ile Chama cha Mapinduzi, na kwa Mkinga imefanyiwa karibu asilimia si chini ya 80 au 90. Mkinga oye!
Tuko katika wilaya ya Mkinga kukagua utekelezaji wa ilani, lakini pia kuzungumza na wanamkinga na kuyasema yale ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ameyafanya, lakini kuyasema yale ambayo mheshimiwa mbunge wa jimbo hili la Mkinga ndugu yetu Dastan Kitandula ameyafanya. Lakini tuko katika kata ya Mwinduro, tunaye mheshimiwa diwani mzee wangu Kipingu, yeye kwa kushirikiana na wenye viti wa vitongoji na vijiji, kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge, ndio tunaona wanaweza kuwaletea maendeleo katika kata ya Mwinduro. Ndugu mwenyekiti, umepewa jukumu la kuisimamia ilani katika maeneo ya elimu, kwa maana elimu kuanzia elimu ya awali mpaka elimu ya vyuo na vyuo vikuu. CCM oyee! Tunalo jukumu pia la kusimamia ustawi wa jamii kwenye maeneo ya afya, huduma za mama na mtoto. Ndugu mwenyekiti, tumepewa pia jukumu la kusimamia mazingira, kuhakikisha upandaji wa miti, Kuhakikisha vyanzo vya maji vinatunzwa na kuhakikisha jamii ya Watanzania inapata maji safi na salama.
Nao viongozi wa chama wilaya ya Mkinga wakaelezea utekelezaji wa ilani ulivyotekelezeka na kuwataka wananchi kuchagua viongozi wenye uwezo wa kutekeleza ilani hiyo ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Sisi Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuna ugomvi na mtu yoyote. Mtu tunayemhitaji kwenye Chama cha Mapinduzi ni yule anayechapa kazi vizuri kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi na si vinginevyo. Sisi hatukutumi sokoni wala kwenda kulima vibarua, tunakutuma watumikie wananchi kwa ajili ya kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiitekeleza vizuri, sisi hatuna shida na wewe. Niwaombeni sana wananchi wa Mwinduro, unapofika uchaguzi tuna tabia ya kuchagua bila kutafakari, lakini baada ya kumaliza kupiga kura tunaanza kujuta. Mimi niwaombe sana ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wa Mwinduro, mwaka huu tunahitaji mtuletee viongozi bora wa vitongoji, viongozi bora wa serikali za vijiji, wenye viti wa vijiji, ili siku ya mwisho tuweze kufanya kazi ya kuitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuwaondolea kero wananchi waliotupa kura zao.
Umeme katika vijiji vyetu vyote ndani ya wilaya ya Mkinga tumemaliza. Hatuna kijiji ambacho tunadaiwa, lakini tunadaiwa kwenye vitongoji. Mheshimiwa mbunge anasema mkandarasi wa vitongoji ambaye anaitwa mkandarasi wa ujazilizi ataingia Mkinga mwezi wa 5. Kwa hiyo atakapoingia, tuombe Mungu vitongoji vyetu vyote navyo vitakwenda kuisha. Kwa hiyo tupate majibu ya kuwaambia ndugu zetu kwamba twendeni tukafanya uchaguzi, tuwe na subira, kwani ilani yetu imetuambia umeme ndani ya vitongoji vyetu mpaka mwaka 2025 tutakuwa tumefanya nini? Tumemaliza.
Mkuu huyu kiongozi wetu wa jumuiya ya wazazi mkoa kwenye wilaya yetu ya Mkinga, hii ndio mara ya kwanza ameanza na kata yetu ya Mwinduro. Tupongezeni sana mheshimiwa. Nikwambie mheshimiwa mgeni wetu rasmi, mimi naishukuru serikali hii ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na kusimamiwa na Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayoielekeza serikali hii ya kuendeleza maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania, hususan ni wilaya yetu hii ya Mkinga, lakini na kata ya Mwinduro pia tunanufaika na mipango yake hii anayoiongoza. Nyinyi chama mnasimamia vizuri, lakini halmashauri ya wilaya ya Mkinga tunaendelea vizuri, tunapiga hatua, madarasa yanajengwa, barabara zinatengenezwa, maji yanaletwa. Hii yote ni kusimamia au ni usimamizi wa chama chetu cha Mapinduzi kwenye serikali ambayo tumeiweka madarakani. Muda ni mchache, ningeweza kukunyambulishia miradi ambayo tumeipata kwa mwaka ulioisha wa fedha, lakini kwa kuwa muda ni mfupi, na wewe ninaamini taarifa hizi zinafika kwenye chama, aidha hata kwenye jumuiya yako, kwenye vikao mbalimbali mtakuwa mnazipata. Hatuko nyuma, tuko bega kwa bega na serikali yetu, tunamuunga mkono, tunamuunga mkono au tunamuunga mikono. Si mmoja sisi wa kata ya Mwinduro tunamuunga mikono yote miwili Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunamuunga mkono Mheshimiwa Mbunge Dastan Luka Kitandula, kwani yeye tunafahamu ndio anaotupigania huko mpaka haya yote yanafika huko.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM Mkoa wa Tanga Hassan Mbezi anaendelea na ziara yake ya kukagua uhai wa jumuiya pamoja na miradi ya Jumuiya ya Wazazi CCM Mkoa wa Tanga. Pamela Chaula, Tanga TV.